Niwaahidi wananchi wa Mbweni na wananchi wa Malindi, migogoro ya ardhi tunayo kwenye maeneo yetu mengi sana. Kule Mpiji tunayo, Teta tunayo. Kuna watu, mwenyekiti, wanakuja kujimilikisha ardhi au kuchukua maeneo yaliyopangwa kwa shughuli maalum na kuyamilikisha bila utaratibu na bila kushirikisha wananchi au viongozi wa mtaa. Jambo hili limeleta migogoro mingi sana. Kwa hiyo niombe na niahidi kwamba katika uongozi wangu ni katika mambo ambayo nitayafanyia kazi. Sitaruhusu mtu yoyote kuja kuvamia ardhi, haswa maeneo ambayo yametekwa kwa matumizi maalum. Mambo ya kuja kupima juu kwa juu alafu natuachia sisi misala, hilo hatutakubaliana nalo. Tutasimamia kwa haki na tutahakikisha kwamba maeneo yaliyotengwa na serikali kwa matumizi maalum yanabaki, yanatunzwa na yanalindwa. Lakini kule Malindi tuna changamoto ya shule ya msingi. Viongozi waliopita wamehangaika na jambo lile na yapo matumaini kwamba shule ya msingi itaenda kujengwa pale Malindi. Na niwaombe katika wakati wangu nitalishughulikia jambo hili kadri ya uwezo wangu. Lakini tuna vikundi vingi vya vijana, wanafunzi. Niwaahidi jamani, tukiingia madarakani hakuna kikundi tutakiacha. Wale vijana wangu wa zile mechi, zile timu za mpira, mnajua tumefanya mabonanza kila mtaa, nadhani kasoro mitaa miwili, mmoja nadhani. Lakini yote ilikuwa ni kuhamasisha, kuwapa elimu ya uchaguzi na kuwaweka kuwa tayari kushiriki uchaguzi huu. Niwaombe ndugu zangu, Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa Kinondoni alitamka kwamba yeye ndio amiri jeshi mkuu na yeye ndio rais wa nchi hii. Anawahakikishia kwamba amani ya Tanzania ipo. Anawahakikishia kwamba ulinzi na usalama utakuwepo siku ya kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Anataka aone maandamano ya wapiga kura, hataki kuona maandamano ya watu wengine. Sasa hiyo kasema amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo niwaombe tarehe 29 wanambweni wote tutoke, tupitiane kwa wingi tukapige kura, tukashiriki zoezi la kupiga kura. Bila kupiga kura wewe mimi siwezi kuwa diwani. Bila kupiga kura mbunge hawezi kupatikana. Bila wewe kupiga kura rais hatapatikana. Lakini ni kura yako ambayo ndio itaenda kumchagua diwani, mbunge na rais, na hiyo ndio inaenda kuleta maendeleo katika mitaa yetu. Kwa hiyo niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10 wote kwa pamoja kata ya Mbweni tujitokeze tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nawaomba sana Wanambweni, tuleteeni Abdulkadir bila makosa. Abdulkadir tuna kazi naye hapa Mbweni, sawa sawa, eh? Niwaambie watu wa Mbweni, na mnajua rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mkazi wa Mbweni, si mnajua anakaa wapi?
Malindi.
Malindi Estate, si ndio eh?
Malindi Estate.
Lakini mgombea mwenza wetu Dr. Emmanuel John Nchimbi ni mkazi wa Mbweni, si mnajua? Na mimi amenionyesha mpaka magrupu ya Mbweni yumo, mnachati naye, si ndio? Mna mashaka na Dr. Samia?
Hatuna kabisa.
Jamani, Mbweni imebadilika. Mbweni imebadilika, na aliyeibadilisha Mbweni ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawaomba sana Wanambweni, mpeni furaha jirani yenu, mpeni furaha majirani zenu wawili. Mpeni furaha Daktari Samia, mpeni furaha Dr. Emmanuel Nchimbi. Lakini wapeni furaha kwanza kwa kuwachagua wao, lakini pili kwa kuwachagulia Abdulkadir Mgeni. Wale wakubwa wale wana kazi kubwa ya kulijenga taifa letu, wana kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwenye taifa hili. Sasa mchagulieni Abdulkadir, Mama Samia ndiye atakayemtuma kwenye kata yetu ya Mbweni. Kwa lugha nyingine, Abdulkadir anakwenda kufanya kazi atakayoagizwa na rais wetu. Niwaambie, ni rahisi sana Abdulkadir kuteta na Dr. Samia na Dr. Emmanuel Nchimbi kuliko mkimchagua mtu mwingine hapa Mbweni.